Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Over All Channel, jioni ya leo ni jioni ya pekee sana ambayo napenda nikualike wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza kupitia hii channel, ya kwamba Mungu anapenda atudhihirishie upendo wake kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe unachokiona kinaelezea pendezwa kuviumba. Mungu anapenda sisi tumjue, tumfuate, tumwamini, tumkubali, tumchague katika maisha yetu. Napenda ni kwa mpenzi unayetazama na kusikiliza, unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachoenda kwa kusema ya kwamba siri ya utauwa ni kuu. Kwa nini ni kuu na kwa nini ni siri? Leo tunaenda kuichambua hiyo siri. Kwa nini iwe ni siri na kwa nini iwe ni kuu? Kwa nini isiwe ya kati? Kwa nini isiwe ya kawaida? Kwa nini iwe ni siri kuu? Paulo mwandishi wa barua hii kwa Timotheo, katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza kitabu cha 3 na ile vesi ya 16, napenda msomaji wangu anisomee, usikie maneno anayoyasema Paulo. Ni maneno mazito sana. Kwa nini iwe siri na ni kwa nini iwe ni kuu? Nisomee.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Akajulikana kuwa na haki katika roho.
Akajulikana kuwa na haki katika ulimwengu wa roho.
Akaonekana na malaika.
Akaonekana na viumbe visivyoonekana, yaani malaika.
Akahubiriwa katika mataifa.
Akahubiriwa na wanadamu katika kila taifa. Kongo ni taifa, Zimbabwe ni taifa, Tanzania ni taifa, Kenya ni taifa, Marekani ni taifa, Uganda ni taifa, China ni taifa, Zimbabwe ni taifa. Akahubiriwa katika kila taifa.
Akaaminiwa katika ulimwengu.
Akaaminiwa na wanadamu.
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Akarudi kule alikokuwa anaishi mwanzo, au akarudi kule alikotoka. Hii ndiyo siri ya pekee sana ambayo Paulo anasema siri ya utauwa ni kuu, ya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, Mungu alifanyika mwili, Mungu ambaye ni muweza wa mambo yote, Mungu ambaye ndiye muumbaji wa kila kitu, Mungu ambaye ndiye aliyekuumba wewe na mimi, huyo ndiye aliyeweza kufanyika mwili. Kwa nini afanyike mwili? Ni swali la pekee sana ambalo unatamani kulijua na kujifunza na kujiuliza wewe mwenyewe kwamba ni kwa nini basi Mungu afanyike mwili? Ni kitu gani kilichosababisha Mungu akafanyika kwa mwili? Nataka nikwambie katika kile kitabu cha Mwanzo 3 na Adamu na Hawa, utaona Adamu anapoanguka katika dhambi katika ile Mwanzo 3:17, sitaki usome, lakini utapitia msomaji wangu na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, utaenda usome kwa muda wako mwenyewe ya kwamba hapa Mungu alimwambia Adamu ya kwamba usile majani au matunda ya mti wa mema na mabaya, lakini Adamu akashawishika akala tunda. Alipokula tunda, Adamu akaingia dhambini. Alipozama kwenye dhambi, ukisoma katika kitabu cha Step to Christ, hatua za ukamilifu katika Kristo, sura ile ya 3 inaelezea jinsi gani mwanadamu anamhitaji Kristo. Katika ile sura ameelezea Adamu na Hawa walipokula tunda waliona ni dhambi sio kubwa sana mbele za Mungu. Waliona ni dhambi ambayo ni ya kawaida sana, lakini kila dhambi anayoitenda mwanadamu ni machukizo mbele za Mungu. Hii ndiyo iliyosababisha Mungu akafanyika mwili. Hii ndio siri ambayo ilimfanya Kristo Yesu afanyike kuwa mwili, ili kwamba awaokoe wanadamu, Ili kwamba awaokoe wanadamu, ili kwamba awatoe dhambini waliozama dhambini kwenye shimo la dhambi.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndiyo sababu na ndiyo siri ambayo Paulo anaelezea katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 16. Lakini hiyo siri pia Paulo ameielezea katika kitabu cha Tito 2 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 11.
Sawa sawa.
Lakini hiyo siri Paulo ameelezea katika kile kitabu cha Wafilipi 2 fungu la 6 mpaka fungu la 11, ya kwamba Mungu alifanyika kuwa mwanadamu kwa kusudi moja pekee, ili kwamba amwokoe mzambi aliyezama dhambini, ili kwamba amtoe mwanadamu aliyetanga mbali na Mungu, ili kwamba amwokoe mwanadamu ambaye alidanganyika na Ibilisi, ili kwamba mwanadamu asiangamie milele bali apate uzima wa milele. Hii ndiyo siri ambayo Paulo anaeleza katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na lile fungu la 16. Na kupendekezea jioni ya leo.